Nimetoka sokoni naelekea nyumbani.
Basi sawa, mimi nitakuja kule, ila usiniuze tu mshangazi wangu.
We, usitokee nyumbani, tukutane kule tunapokutanaga. Si unajua mimi na mume.
Basi sawa, usiniuze sawa, mimi nikija nikukute.
Mimi tena siwezi kukuuzi, tukutane pale tunapokutanaga.
Haina shida.
Ah, poa. He, Zawadi.
Zubeda.
He, za miaka.
Safi.
He, umependeza.
Shoga yangu mjini maisha magumu.
Maisha magumu we kama hivyo.
Haya shoga yangu.
Karibu kijijini kwetu, sisi tupo.
Asante, ndo nimerudi hivi.
Sawa, ila kabla ya yote, akikuona shemeji yangu Ananda atafurahi.
Kwa nini?
Kukuona.
Mbona kama nina hofu hivi?
Una hofu?
Eh.
Hofu gani tena rafiki yangu?
Shoga yangu mimi kijijini nimetoka siku nyingi.
Eh?
Kwa hiyo tu na wasiwasi kwamba yani kama kachukuliwa hivi.
Ondoa mashaka rafiki yangu. Hakuna hata mtu amchukua Nanda. Maana Nanda kijiji kizima ikatulia shemeji yangu. Hana mambo hayo.
We shoga yangu.
Kuwa na amani tu rafiki yangu Zawadi.
Haya kwa kunipa matumaini.
Hai, ulikuwa unaelekea naona umetokea huko unaenda kwa.
Naenda kubondeni kutafuta vikuni maana nyumbani kuni hakuna.
Basi sawa rafiki yangu, mimi naelekea kisimani.
Na ndio shauri maisha ya kijijini kama unavyojua shoga yangu.
Ila haina shida, ndo nyumbani kwetu.
Haya, haina shida.
Ila rafiki yangu tena uje unitembelea hata nyumbani.
Takuja.
Ah, basi poa.
Basi ukimwona shemeji yako mwambie nimerudi.
Haya.
Ah.
Sikutegemea kama kazi ingekuwa hivi, unajua.
Mm.
Yaani kazi ngumu ngumu ngumu, afu hii minanasi sasa inachoma.
Hatari, hatari. Kazi ngumu, kazi ngumu nalijua mzee wangu ndo hatari kabisa.
Eh.
Mm.
Oh, atuongeze pesa, unaonaje?
Atuongee na bosi atuongeze pesa, si ndio?
Ndio.
Wazo zuri. Wazo zuri.
Yaani hapa mzee aongeze hata 15.
Kwenye ile pale 150,000 ile angetugia hata 165,000.
Yeah.
Tutajaribu kuongea naye, yani ile inabidi tuongeze kwa ugumu wa kazi huo. Tayari kabisa.
Yaani hapa mimi nimechoka, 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 nimechoka.
Sawa, lakini natakiwa tupambane. Sasa nafikiri tutafanyaje? Tupambane tu mzee wangu. Kwa sababu hatuna namna. Sisi watu ambao hatuna elimu ni nguvu tu.
Nguvu ndo mtaji wetu.
Ni nguvu ndo mtaji. Ndo tumefundishwa sisi na wazee wetu.
Kwa hapo tunapumzika alafu tunaingia, si ndio?
Kabisa ni hapa leo mpaka saa 10 ndo tunainuka. Sio kinyonge. Au unasemaje? Hapo baada ya kutoka itabidi tumpigie simu bosi hapa.
Tukachukue pesa.
Tuongeze kwanza hela ile ndogo. Kwa kazi yake ni ngumu sana. Unajua mimi sikutarajia kama tuta kazi ngumu namna hii.
Yeah.
Yeye sasa tuonesha maeneo kule, huku jua alikuwa hajapelekeza huku.
Hapo mimi nilijua labda panaishia pale tu unajua.
Sasa huku
Kumbe paka hivi.
lazima tuongeze. Sasa umesikia mwanangu? Ile dumu lipo wapi ile dumu? Dumu la maji, hebu nige nikonge kwanza mwanangu, afu tuelekee kazini.
Maji mzee ashaisha.
Hebu lete bwana.
Ashaisha mzee.
Da. Na kazi mwanangu bila maji uongo. Sasa tunafanyaje mwanangu, utaenda au nikimbie?
Au niende.
Nataka uende. Unaona eti wewe si mzito mzito wewe. Ngoja niende mie tu ndo chapu. Wewe hata kama usipolima nisubiri tu mimi narudi sasa hivi hapa.
Haina noma hiyo.
Au vipi?
Yeah.
Ah, karibu.